Usiku huu wa Amanda niko na Mchuzi Production, producer wa filamu kubwa kabisa ambayo inaitwa Amanda. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na siku imefika tuliosubiria kwa hamu sana.
Ndio.
30 Julai 2022 Amanda Day. Unajisikiaje leo mzee?
Kiukweli kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia moyo wangu nasikia furaha kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa tukikisubiri. Mwenyezi Mungu amejalia, ametupa uzima, afya, kimefika na tunakifanya leo. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu na moyo wangu una faraja kubwa sana.
Mchuzi, hii ni movie yako ya ngapi kuproduce?
Hii ni movie yangu ya kwanza kabisa. Nilianza kuproduce lakini ni short film. Lakini kwa movie hii ndo movie yangu ya kwanza kuanza kuproduce.
Kwa mara ya kwanza kuna tukio mkubwa ambao umeitika kwa watu wa Tanga. Kwako ikoje Mchuzi?
Kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa nimekiamini kama watu wataitikia mwitiko mkubwa namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi sana, lakini nimejifunza kitu ni kuishi na watu vizuri. Ukiishi na watu vizuri na ukifanya vitu vizuri, basi watu watakusupport. Hapa kuna mawili, kuna watu ambao wanapenda kazi zangu waliofika, lakini kuna watu ambao nilikuwa naishi nao vizuri wakaona ngoja tukamsupport ndugu yetu kwa ajili vile tulivyokuwa tunaishi naye. Kwa hiyo yote mawili haya tukiyashika tunakuwa tunapata support nzuri kwa watu.
Tumezoea kumwona Mchuzi akiwa kama mgosi akicheza kisambaa, lakini leo hii tumeona Mchuzi akiwa kawaida sana, akiwa yuko na King of Drama, wakiwa wana compete German Shepherd Boy, Chizi umemkaribisha nyumbani, lakini tumemuona akiwa anamendea mendea mke wako mpaka mwisho wa siku akagombania goli, akapata goli, si ndio bwana?
Jeroman Shepherd.
Kwa nini umeamua kutoka kwenye ugosi mpaka kutoka kwenye uhalisia wa kawaida?
Mimi watu ambacho hawakijui, mimi nimeanza sanaa ya serious. Nimeanza sanaa ya serious. Nafikiri kwenye interview moja uliwahi kuniuliza ni kwa nini nimecheza mgosi. Umeona, mimi sababu ya kuwa mgosi ni Bro Lukelo Kamu. Yaani hili sifichi popote, naweza nikazungumza kwa sababu sikuwa na lengo la kucheza comedy. Lakini aliandaa filamu yake akaona ngoja nimbadilishe Mchuzi, mbona kuna kitu wanacho. Akaniambia mdogo wangu, filamu hii cheza hivi. Nikamwambia bro, mbona unaniingiza katika vitu viwili tofauti, mimi ni msanii wa serious. Aniambia mdogo wangu, cheza na utacheza. Kweli filamu ilikuwa inaitwa Half Time, nikacheza, ndo chanzo cha kuwa Mchuzi Mgosi, nikacheza na ikapokelewa vizuri, na filamu hiyo ilizinduliwa hapa hapa Majestic Cinema na watu waliipenda. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo jina hilo limeendelea, kwa sababu ndo chanzo cha mimi Nyuki TV kuona kwamba kuna comedy tunamhitaji, waliona filamu hiyo.
Tumeona Amanda, nini kinaenda kutokea baada ya Amanda?
Mimi nina malengo makubwa sana katika tasnia. Filamu bado naidai, sanaa naidai, kwa sababu nilipotoka sio karibu. Nimetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nina mengi makubwa, lakini siwezi kuyaahidi hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwa sababu yapo katika kifua changu. Kwa sababu hata hili lilikuwa kwenye kifua changu na nilikuwa na kesha usiku na mchana kumwomba Mungu nilitimize, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nimelitimiza kwa asilimia kubwa sana. Alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
La mwisho la kuambia wana Tanga.
Wanatanga tupende kuamini. Wanatanga tusilewe kwamba kuamini kwamba mtu ana wadhifa fulani anaweza kufanya kitu kikubwa, lakini mwenye wadhifa wa chini anaweza kufanya kitu kidogo kwa wadhifa wake. Tuaminiane, lakini pia tupendane, tuheshimiane, tuamini kwamba kuna mtu anaweza akawa mdogo lakini akafanya kitu kikubwa sana. Lakini pia nasisitiza nidhamu. Msanii ukiwa na nidhamu unakuwa ni kitu kikubwa sana katika sanaa yako, inaweza ikakufikisha mbali. Na wasanii wenzangu, discipline ni kitu kimoja muhimu sana katika sanaa yako.
Shukrani sana.
Asante sana.